Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Benki Kuu ya China yapunguza viwango vya riba katika jaribio la kuzuia kushuka kwa bei za hisa. Wahamiaji wanaosafiri na kuingia katika nchi za Muungano wa Ulaya kwa sababu tu za kiuchumi watashughulikiwa ipasavyo. Uwanja wa michezo wageuzwa kuwa kituo cha muda cha kutibu maelfu ya watumiaji wa pombe na mihadarati nchini Kenya. Katika michezo, Mkenya David Rudisha aliyesifika mno katika mbio za Olimpiki London arudi tena kileleni katika mbio za mita 800 mjini Beijing. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Benki Kuu ya Uchina imepunguza kiwango cha riba ili kujaribu kuzuia bei za hisa kuporomoka zaidi. Kiwango cha bei za hisa katika soko la Shanghai, Uchina kimeporomoka kwa zaidi ya 7% baada ya kuanguka jana kwa 8.5%. Hii inamaanisha hisa zimepungua bei kwa 40% tangu mwezi Juni. Kiwango cha riba kimeshapunguzwa mara 5 tangu Novemba. Wataalamu wanasema riba kupunguzwa kwa robo ya asilimia itamaanisha mikopo inayotolewa na mabenki ya Uchina itakuwa rahisi. Aisha Yahya anaeleza.
Soko kuu la hisa la Uchina limeendelea kuporomoka kwa siku nyingine tena. Hatimaye Uchina imepunguza kiwango cha riba kujaribu kunyanyua uchumi, lakini wawekezaji milioni 10 wamepata hasara kubwa katika hisa. Hivi ndivyo sakata ya kimataifa ilivyoanza leo. Hisa zilianguka kwa karibu 8%. Japani yenye maslahi makubwa Uchina, mporomoko ni 4%, lakini kwengineko masoko yameanza kuibuka. Hong Kong imepanda zaidi ya asilimia 0.5. Hisa za Australia zimepanda asilimia 2.7 ambayo ilichangamsha wachuuzi wa hisa mjini London, na ilipofika mchana ziliongezeka 3%. Kwa hivyo baadhi wanasema kuna dalili kwa mshtuko unapungua, lakini wengine wanaamini kuna wasiwasi wa aina mpya. Waziri wa uchumi wa Ufaransa anasema tishio lilioko lisipuuzwe,
China is the country that contributed the most to global growth in the past 10 years.
Uchina ni nchi ambayo imetoa mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa dunia katika muongo uliopita.
Its development has been based on the compromise between society and the ruling party,
Msingi wa maendeleo yake ni maafikiano ya uwiano baina ya wananchi na chama tawala, yaani mafanikio ya uchumi na utulivu katika siasa.
economic success and political stability.
La kwanza likibadilika, la pili litakuwa hatarini.
If the former is challenged, the latter is at risk.
lakini madereva wanaweza kunufaika kwa vile bei ya mafuta bado ni ndogo. Bei zimeanguka kufikia kiwango hakikupata kuonekana tangu mwaka 2009. Nchi zinazouza mafuta zitapungukiwa sana pato. Kwa hivyo ulimwengu unaiangalia Uchina kuona kama itazorota zaidi, kwa sababu dunia inajua uchumi ukilegalega Uchina na biashara wengine duniani itaanguka. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Askari polisi 8 wamekutwa na hatia ya mauaji ya dereva aliyebururwa na gari la polisi. Tukio hilo lilitokea mjini Johannesburg mwaka 2013 ambapo mmoja mashuhuda alirekodi video ya tukio hilo. Hakimu amesema hakuna shaka kwamba polisi walijua mtu huyo angekufa baada ya kufungwa na kubururwa. Polisi wamekanusha mashtaka na kudai mtu huyo alianguka nje ya gari hilo. Korea Kaskazini na Kusini wamefikia makubaliano ili kusitisha mzozo uliotokota kwa kufyatuliana mizinga na ambao umezidisha mgawanyiko na wasiwasi wa kijeshi baina ya mataifa hayo. Korea Kaskazini inatarajiwa kuomba radhi kwa kuwajeruhi askari jeshi wa Korea Kusini kwa bomu lililotegwa ardhini. Nayo Korea Kusini imekubali kusitisha taarifa za propaganda dhidi ya Korea Kaskazini. Rais wa Sudan Kusini amesema atatia saini mkataba wa amani kesho. Msemaji wa Salva Kiir amesema rais atatia saini mkataba huo katika mji mkuu wa Juba mbele ya viongozi mbalimbali wa Afrika. Salva Kiir huenda akakabiliwa na vikwazo na kupigwa marufuku kununua silaha kutoka Umoja wa Mataifa kwa kutoidhinisha makubaliano hayo. Mpinzani wake Riek Machar ameshatia saini mkataba huo ili kusitisha vita vilivyodumu miezi 20.
Kamishna wa uhamiaji barani Ulaya ameahidi vita dhidi ya wanaofanya magendo ya kusafirisha watu. Ameapa kuwa wahamiaji wanaosafiri na kuingia katika nchi za Muungano wa Ulaya kwa sababu tu za kiuchumi watarejeshwa katika nchi zao. Lakini Dimitris Avramopoulos pia amesema kwamba maelfu ya wakimbizi wanaokimbia vita wana haki ya kuwepo Ulaya. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa siku kadhaa sasa, meli hii imekuwa ikikusanya watu kutoka katika visiwa mbalimbali vinavyozunguka Ugiriki na kuwaleta mjini Athens. Kila safari meli hii huleta mamia ya wahamiaji. Unashuhudia mwenyewe ile hisia ya mtu anapowasili nchini. Kwa baadhi yao ni shauku ya kuonana na familia na marafiki zao. Lakini je, Ulaya inaweza kumweka kila mtu? Mwezi huu pekee maelfu ya wahamiaji waliwasili nchini Ugiriki. Ama kuhusu nani atakayeruhusiwa kubaki nchini humo, kamishna wa Ulaya anayehusika na uhamiaji anasema kuna tofauti baina ya watu wanaokimbia vita na wale ambao wanataka tu maisha mazuri.
The ones who are in need of international protection, they have it.
Wale wanaohitaji kweli ulinzi wa kimataifa wataupata.
It's our duty. It has to do with the basic principles of the European
Ni jukumu letu, ni kanuni za kimsingi za Baraza la Ulaya. Lakini wengine ambao huvuka tu mipaka yao na kuja Ulaya kwa sababu zisizo za kawaida lazima wazuiliwe.
EC protection. But the others who just cross the borders.
Familia hizi zimekuwa zikichukua kila ilicho nacho, na kumekuwa na wasiwasi kwamba wakati wakijaribu kuelekea eneo la kaskazini wanaweza kukabiliana na mazingira magumu ya watu wanaofanya magendo ya kusafirisha watu kinyume cha sheria.
Ni jinamizi kubwa kwa watu hawa. Hawajui nani wa kumwamini. Wanakuja katika nchi ambayo hata hawazungumzi lugha yao. Hawajui waende wapi.
Hata hivyo, watu hawa wamefika wakijaribu kusahau matatizo ya nchi zao kama vile Syria, lakini hisia ni nyingi tu.
How do you feel?
Safari zao bado hazijamalizika. Wengi wao bado wanatafuta nchi watakayoishia. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Benki Kuu ya China imepunguza kiwango cha riba ili kujaribu kuzuia bei za hisa kuporomoka zaidi. Kiwango cha bei za hisa katika soko la Shanghai kimeporomoka kwa zaidi ya asilimia 7 baada ya kuanguka jana kwa asilimia 8.5. Kamishna wa uhamiaji barani Ulaya ameahidi vita dhidi ya wanaofanya magendo ya kusafirisha watu. Hata hivyo, amesema wahamiaji wanaokimbia vita wataruhusiwa kubaki Ulaya, lakini wanaokuja kwa sababu za kiuchumi watarejeshwa katika nchi zao. Uwanja wa michezo nchini Kenya umegeuzwa kuwa kituo cha muda cha kutibu maelfu ya watumiaji wa pombe na mihadarati. Juhudi hizi zinafanywa na gavana wa wilaya ya Murang'a, Mwangi wa Iria, baada ya serikali kuchukua hatua kote nchini Kenya kufunga maeneo yanayotengeneza pombe haramu. Magazeti na vyombo vya habari huko Kenya yamekuwa na taarifa za maofisa wa tawala za mikoa wakipekua vilabu vya pombe na maficho ya ulevi, kuwafurusha walevi na pia kuharibu bidhaa za kutengenezea pombe. Emmanuel Gunza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni asubuhi na mapema na wanaume hawa na wanawake wanapokea awamu ya kwanza ya ushauri nasaha. Watakuwa hapa katika kambi hii kwa miezi mitatu ijayo, wakijaribu kujinasua kutoka minyororo ya uraibu wa pombe. Lakini kwa wengine uraibu huo unaendelea. David ni mojawapo ya waliofika hapa hivi karibuni. Jaribio lake la kuingia katika kambi hii akiwa na sigara na dawa nyingine za kulevya linatibuliwa. Ananieleza kuwa alianza uraibu wa pombe akiwa bado mchanga, lakini sasa amelemewa na anataka kubadili maisha yake.
Yeah, I hope I'll be better in business.
Natumai nitakuwa mwanabiashara na familia yangu itakuwa yenye furaha na jamii pia itanikubali kwa sababu nitakuwa nafanya jambo la busara.
I'll be doing the right thing.
Katika kipindi cha wiki tatu tu, idadi ya wanaofika hapa kutafuta usaidizi imeongezeka hadi 700, wakubwa kwa wadogo. Tumekutana mawakili, madaktari na hata waalimu.
Miongoni mwao ni Ann Wanjiku mwenye umri wa miaka 56. Kwa miaka 30 amekuwa akitengeneza na kubugia pombe haramu ijulikanayo kama chang'aa. Alipofuka katika jicho moja baada ya kunywa pombe iliyopofusha kabisa wenzake.
Vile nilikuwa nimekuja nikiwa mbaya mbaya kabisa, saa hii nimeona nimerecover na nimeona hata nikitoka hapa hii kwa gate niondoke tu niende huko nje. Vile tumesomeswa na makansela wetu hapa na vile tumeonyeshwa hiyo tulikuwa tunakunywa ni sumu, ni kitu baya kwa miili yetu. Mimi sitayari tena kutumia hiyo pombe tena.
Na sio tu ushauri ambao unatolewa hapa, kila anayejisajili atapata mafunzo kuhusu ukulima na mafunzo ya kujitegemea kuwasaidia watakapomaliza mpango huu. Baadhi ya walioanza mpango huu wamekata tamaa na kuondoka, lakini bado kuna mamia ambao wanaendelea kupambana wakijua kwamba labda hii ndio nafasi yao ya mwisho kuyaokoa maisha yao. Mwanzilishi wa mradi huu ni gavana wa eneo hili Mwangi wa Iria. Anatarajia kuwa angalau watu 5,000 watapokea usaidizi katika kambi hii.
Ya muhimu kwanza ni kuwaleta wao vijana ili wawe wa Kenya, ili wawe wananchi ambao wanafanya kazi kama wale wananchi wengine. Tunaweza endeleza miradi ya maendeleo kama vile kujenga manyumba, kujenga mabarabara, lakini kama vijana wetu wako katika hali ambao hawafanyi kazi kwa sababu wameathiriwa na pombe, haitusaidii.
Lakini anafahamu fika kuwa juhudi zake ni ndogo ikilinganishwa na ukubwa wa tatizo la pombe katika eneo hili ambalo limeathirika pakubwa kiuchumi kutokana na uraibu wa pombe. Emmanuel Igunza, BBC, Murang'a.
Idadi ya watu wenye kupatwa na ugonjwa wa kusahau sahau au wengine wakiuitwa kupiswa, yani dementia barani Ulaya inaonyesha haiongezeki kama ilivyohofiwa. Wataalam wamepokea ripoti hiyo iliyochapishwa kwenye jarida la kitabibu la Lancet kwa tahadhari, wakisema bado ugonjwa huo ni changamoto kubwa kwa utoaji huduma za afya barani Ulaya. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Fred Walker ameshuhudia mwenyewe athari za ugonjwa wa kusahau sahau. Alimuuguza mkewe Joan katika siku zake za mwisho baada ya kugunduliwa kuwa na ugonjwa huo wa kusahau akiwa na zaidi ya miaka 60. Sasa anashiriki kufanya kampeni ya kuutangaza ugonjwa huo wa kusahau hapa Uingereza.
All I could do was administer morphine for the pain.
Katika siku za mwisho nilichokuwa nafanya ni kumpa dawa ya morphine kupunguza maumivu. Alikuwa hakumbuki namna ya kufungua mdomo wake wakati wa kula.
She didn't know how to open her mouth to eat. She didn't know how to chew, and she didn't know how to swallow.
Alikuwa hajui tena namna ya kutafuna wala kumeza.
Every faculty that she had had gone.
Alikuwa amepoteza uwezo wake wa kusema, kusikia, kuelewa na kadhalika.
She was an empty shell with a beating heart.
Utafiti mpya unaonyesha njia za kuweza kutambua ugonjwa huu mapema na hivyo kutoa matumaini kwamba vita dhidi ya ugonjwa huu huenda vikawa vinapata nguvu mpya. Majaribio matano makubwa katika nchi kadhaa za Ulaya yameonyesha idadi ya wanaokumbwa na ugonjwa huo huenda ikawa inaanza kupungua. Kuna wagonjwa 850,000 hapa Uingereza, kiwango kidogo ukilinganisha na takwimu za miaka iliyopita. Lakini bado kuna takriban watu milioni 45 duniani wanaoishi na ugonjwa huo wa kusahau sahau.
In terms of heart attacks and stroke and areas like that are potentially playing out into the older population, so that healthier older people have healthier brains and have potentially less risk of dementia at a
Utafiti wa watu wanaokumbwa na ugonjwa wa moyo, kiharusi na kadhalika unaendelea kuonyesha ugonjwa huu ukiwakumba wazee sana, ila wasio wazee sana wanaonyesha dalili za kutoathiriwa na ugonjwa huu kwa kiwango kikubwa.
Mashirika yasiyo ya serikali yenye kusaidia watu walio na ugonjwa wa kusahau sahau yamepokea utafiti huu kwa tahadhari kidogo, wakisema kuwa kuna idadi kubwa ya watu wenye kuelekea uzee, hasa walio na miaka 85 na juu. Inamaanisha bado kiwango cha wale walio hatarini kuathiriwa na ugonjwa huo kiko juu.
We're not going to see dramatic
Sidhani kama tutaona matokeo ya kupungua kwa idadi ya watu walio na ugonjwa wa kusahau sahau papo hapo. Lazima tuendeleze utafiti katika dawa ambazo zinasaidia kupunguza au kuchelewesha ugonjwa wa kusahau sahau.
people with dementia.
Hata ikiwa kiwango cha wanaopatwa na ugonjwa huo wapya kinapungua, bado ugonjwa huo unaigharimu sana huduma ya afya Uingereza kwa sasa. Kasim Kaira, BBC.
Lakini je, ugonjwa wa kusahau unaathiri kiasi gani maeneo yetu? Tuangalie hali ilivyo nchini Kenya ambako tunaungana na Elizabeth Mutunga, mwenyekiti wa shirika la Alzheimer's la Kenya, akiwa kwenye studio zetu za Nairobi. Karibu sana Elizabeth. Kwanza kabisa, labda maradhi haya ya kusahau sahau yanaathiri watu kiasi gani nchini Kenya?
Nchini Kenya bado hatuna nambari ambazo tunazo za kutuambia ni wangapi, lakini ulimwengu wote tunajua ni nambari watu kama 46.7 wako nayo, milioni ndio wako nayo, na hii nambari inaendelea ikiongezeka. Lakini Kenya bado hatuna nambari ambazo tunazozijua za watu wangapi wako na hiyo ugonjwa.
Maradhi hayo yanasababishwa na nini hasa?
Maradhi haya yanasababishwa na watu kusahau, ambao wanasahau watu wao, wanasahau wanaoishi na wao, wanasahau jina lao, mahali wanaishi. Lakini huwa inakuja, ni ugonjwa ambao tu inashika watu wenye umri wa miaka 60 na juu.
Kuna uelewa wa kutosha Elizabeth, kwani wengine tunashuhudia katika maeneo yetu mtu kama hivyo akisahau sahau, wengine wanadhani hata ni kichaa, labda ana matatizo ya akili.
Ni ukweli watu wengi huwa hawaielewi kwa sababu ni ugonjwa kama hapa Kenya watu wengi sana hawajui juu ya huo ugonjwa, na ukikutana na mtu ambaye anajizungumzia hiyo hesabu vidole na kila kitu, watu wataanza kufikiria ameenda kichaa, lakini hajaenda kichaa, sababu kuna watu ambao huwa wanazeeka na wanazeeka vizuri, hawawi na kusahau, hawasahau majina yao, watu wa familia yao. Kwa hivyo hii ugonjwa si kwamba inajulikana sana Kenya, na watu wengi huwa wanafikiri mtu amekuwa kichaa, sababu hata wengine huwa wanavalia nguo zingine juu ya zile wako nazo, sababu wanafikiri wameshabadilisha, wamevaa nguo zingine.
Kuna njia labda inapoanza, kuna njia za kutambua maradhi haya mapema na inatibika?
Ugonjwa huu hauna tiba, lakini bado watafiti wanaendelea kutafuta kama kuna njia vile watapata tiba ya kuuguza walio wagonjwa. Lakini watu wanaoanza polepole huwa wanaanza kurudia maneno yale wanasema. Kwa mfano, wanakwambia hadithi, wanakwambia vile walivyoanza ndio watakwambia tena, watarudia kama mara mbili, mara tatu. Alafu pia wanasahau majina, jina lao, jina la familia, pengine hata mtoto mmoja kwa familia yake. Alafu pia wanapenda kuchukua vitu, wanakutana wakitembea barabarani, wanaokota makaratasi, wanashinda wameshikilia vitu, na pia kupotea, hawajui kule wanaishi. Kwa hivyo hizo ndio zile symptoms za kwanza.
Shukran sana. Ni Elizabeth Mutunga huyo mwenyekiti wa shirika la Alzheimer's, yani maradhi hayo ya kusahau sahau, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Tukirudi katika swala lile la uraibu wa kunywa pombe kupita kiasi, tunaungana na Pili Misana akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Yeye ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya na kurekebisha kusaidia watu wanaokunywa pombe kupita kiasi. Karibu sana Pili. Labda utuelezee kwa kifupi, watu kuingia katika uraibu wa pombe unachangiwa na nini hasa?
Asante. Mi nadhani kwa haraka haraka sababu ziko nyingi, lakini sababu kubwa ni malezi. Wazazi na walezi wanafeli sana katika kulea watoto wao, hali inayopelekea nchi yetu kukumbwa na tatizo la vijana wengi na watoto wengi kujiingiza katika uraibu.
Unaposema bahati mbaya, naona tumempoteza Pili Misana akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam, naona kutokana na masuala ya kiteknolojia. Na basi katika taarifa za michezo, bingwa mbio za mita 800 duniani David Rudisha kutoka Kenya aeleza ni mbinu ipi aliyotumia kumwezesha kuwa bingwa tena. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine nyingi za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa ni taarifa za michezo. Mkenya David Rudisha leo kwa mara ya pili amejinyakulia ubingwa wa dunia katika mbio za mita 800 mjini Beijing, China. Bingwa huyo wa Olimpiki na anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio hizo aliongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alimaliza mbio katika muda dakika 1 sekunde 45.84. Adam Kszczot kutoka Poland alipata medali ya fedha na Amil Tuka kutoka Bosnia alichukua ya shaba. Rudisha alielezea kwamba kwa zaidi ya mwezi mmoja alizingatia zaidi kufanya mazoezi ya mbinu badala ya kutumia nguvu na kwenda kasi zaidi.
Think this is really
Nadhani huu ni ushindi muhimu sana kwangu, licha ya kujikwamua kutoka kwa jeraha baya na ambalo karibu liniondoe kabisa katika riadha, kuweza kufika hapa na kuthibitishia ulimwengu kwamba ninaweza kupata ushindi katika ubingwa wa dunia, nadhani ni jambo la maana sana. Kocha wangu aliniambia, wewe fika tu na uangazie mashindano, ushinde na yote yatasahaulika.
forgotten.
Ni Rudisha huyo. Miaka 7 tangu dada yake mkubwa Tirunesh kupata medali mbili za dhahabu za mbio ndefu katika mashindano ya Olimpiki ya Beijing, leo mdogo wake Genzebe Dibaba amefanikiwa kuweka mkobani medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500 mjini Beijing. Alimaliza mbio hizo katika muda wa dakika 4 sekunde 8.09. Kwa mara nyingine, ushindani mkali ulikuwa ni kati ya mwanariadha kutoka Ethiopia na yule wa Kenya, kwani Faith Kipyegon ilibidi aridhike na medali ya fedha. Sifan Hassan kutoka Uholanzi alishikilia nafasi ya tatu. Kesho Beijing kuna nusu fainali za mita 200. Usain Bolt kutoka Jamaica na Justin Gatlin kutoka Marekani wanatazamiwa kupambana vikali katika mbio hizo anazozipenda sana Bolt. Wote wawili leo walifuzu kwa urahisi kuingia nusu fainali. Bolt alifuzu kwa sekunde 20.28 na Gatlin sekunde 20.19. Kijana wa shule wa Japan mwenye umri wa miaka 16 Abdul Hakim Sani Brown pia alifuzu kuingia nusu fainali. Fainali za mita 200 ni Alhamis. Risala za rambirambi zimetolewa na madereva kote duniani kufuatia kifo cha dereva kutoka Uingereza katika mashindano ya magari ya Marekani IndyCar. Justin Wilson alifariki jana Jumatatu kufuatia ajali iliyotokea Jumapili. Dereva huyo aliumia kichwa baada ya kugongwa na mabaki ya gari kabla kugonga ukuta katika mashindano ya Pennsylvania. Alikuwa na umri wa miaka 37. Bingwa wa dunia wa mashindano ya magari ya Formula 1 Lewis Hamilton kutoka Uingereza amesema Wilson alikuwa dereva mwenye hadhi ya juu na muungwana. Ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Amur Kiwope wa Zanzibar anasema ni kuhusiana na ule uraibu. Anasema naamini kuwa kama alitumia mwenyewe basi ataacha mwenyewe, sio kuwekwa sehemu ili kujitibu, ni kuthubutu, itawezekana. Baba Ganush wa Dodoma anasema cha msingi ni waathirika kuridhia kwa dhati kubadilika na kukataa kabisa kujihusisha au kutumia ulevi au mihadarati hiyo. Bila wenyewe kuridhia haitawezekana, hata wapelekwe Ulaya. Na Max Eliud anasema hofu yangu ni kuwa wataweza kweli, maana kila mlevi huwa na sababu zake. Wengine husema ni ugumu wa maisha na wengine ni tabia zao. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye, kama umeshawahi kuwaza ni vipi utaweza kuzitumia chupa zisizokuwa na kitu chochote ndani na ambazo zimezagaa kila mahali, pengine habari hizi zitakuhamasisha. Nyumba hii ya rangi unayoiona za kupendeza kabisa imejengwa kwa kutumia baadhi ya chupa hizi, na ni ubunifu wa mtu mwenye umri mkubwa, miaka 73, na ambaye amekuwa akizikusanya kutoka msituni. Anasema anataka kuimarisha mazingira ya kuvutia na amekuwa akizikusanya chupa hizo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo chupa zenu msizitupe. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote njozi njema.